Nimekutana na wadau kibao sana, wakiwepo madereva bodaboda, madereva taxi, lakini kuna mdau mmoja akajitenga pembeni. Wewe unaitwa nani vile?
Mimi kwa majina naitwa Imani Barnaba Mkana, mshabiki wa Simba lialia na mwanachama wa Simba. Kimsingi na kiujumla, haya mashindano yamekuja kwa watu sahihi. Kama nilivyokuambia, Simba ni timu kubwa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Simba tutafanya makubwa kwenye haya mashindano. Tunajua tunakutana na timu kubwa ambayo ni Al Ahly, lakini hawa Al Ahly wenyewe wanatujua sisi ni akina nani. Kwa hiyo sisi kama Simba tumejipanga vizuri na tunaendelea kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwenye hii hatua. Na nikuhakikishie brother, Simba tunamtoa Al Ahly kwenye haya mashindano kwa sababu sisi wenyewe tunataka kuwa wakubwa kama Al Ahly.
Labda nini hasa ambacho kinachowapa jeuri, huku ukiangalia Al Ahly ni timu ambayo imeshaini watu kweli kweli, na katika hatua za robo fainali kama unavyoijua Al Ahly waga haina mzaa kweli kweli, waga inapiga mtu. Ni nini hasa ambacho kinachokupa jeuri kwamba mtawatoa Al Ahly katika mashindano haya?
Brother, Simba tuna mipango. Simba tuna mipango. Mipango hii imeanzia kwenye usajili wa kikosi. Nyewe wenyewe mnaona kikosi tulichonacho Simba kinaweza kikacheza na timu yoyote ile na kikakompete na kikapata matokeo. Simba hii unayoizungumzia brother, sio Simba ya miaka ya nyuma hiyo. Hii ni Simba. Kumbuka Simba tuna historia kubwa. Tulishawahi kuwa na watu huko kwenye kikosi cha Simba walishawahi kufanya makubwa. Tulishawahi kutoa Zamalek ambaye alikuwa ni bingwa wa Afrika, alitoka kucheza mashindano ya International FIFA Club na Juventus akiwa amefungwa huko na Juve, na sisi tukaja tukamfunga tukamtoa. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba usiangalie Al Ahly kwa ukubwa wake, iangalie Simba imejipangaje kuchuana na Al Ahly. Sisi tunakuambia tutamfunga Al Ahly kwa sababu tuna kila sababu ya kumfunga Al Ahly. Kikosi tunacho kizuri, kocha tunaye mzuri, benchi la ufundi tunalo zuri. After all, haya mashindano sisi wenyewe tunayataka na tunataka kuwa wakubwa kama Al Ahly.
Ni majuzi tu kocha Robertinho Vieira Mbrazil yule pale ametoka kuongea wazi kabisa kwamba safu yake ya ulinzi kuna shida, na hii ni baada ya Inonga Baka Varane kuumia. Sasa wewe huoni kama baada ya kukutana na watu kama kina Pesta yule Msauzi, huoni kama inaweza ikawa shida pale?
Brother, sikiliza, wachezaji ambao tunao pale Simba especially kwenye safu ya ushambuliaji, mimi binafsi sina wasiwasi. Yeye kocha alikuwa anazungumza katika mazingira yake kwa maana ya kitechnical zaidi, lakini kumbuka wakati anazungumza hivyo pia huwezi jua analenga nini. Huwezi jua analenga nini. Inawezekana pia hiyo ni winning mentality ya kwake yeye, lakini anataka awaoneshe watu kwamba yeye ni dhaifu sehemu gani, wajue kwamba ni mdhaifu, lakini kumbe ile eneo yuko strong. Nikwambie hivi, Inonga yupo, Chemaloni yupo, Kennedy Juma yupo, huku beki za pembeni akina Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe wako vizuri, na golini tuko vizuri. Brother, nikwambie hivi kwamba ondoa wasiwasi. Kikosi kipo kina train, siku hiyo mje mshuhudie hiyo mechi mtaona.
Al Ahly wanakopa goli ngapi pale kwa Mkapa?
Kwa Mkapa Al Ahly tunafunga goli 3.
Na ugenini?
Yaani naona kabisa 3 zipo. Ugenini sasa tukienda kule tutaenda na tahadhari. Tutataka tulinde kile tulichonacho. Tutajua Al Ahly watakuwa wanatupress sana, lakini nakuahidi kwamba tutawafunga kwa Mkapa 3 kule kwao. Hata akitufunga 2, hata akitufunga 1, hata tukipata nao draw, sisi cha msingi tunataka tufocus kwenda mbele. Mimi naamini hivyo.
Lakini matokeo yenu yamekuwa ni ya checheme checheme sana katika ligi kuu ili hali hamjapoteza.
Brother, sikiliza, kuna watu walisema hivi, hii Simba mbovu, hii Simba mbovu. Mara tukaenda group stage. Hii Simba mbovu, hii Simba mbovu, hii Simba mbovu, tukachukua ngao ya jamii. Hii Simba mbovu, hii Simba mbovu, hii Simba mbovu. Sasa hivi tuko kwenye Super Cup. Hii Simba mbovu, Simba mbovu, Simba mbovu. Sasa hivi tunavyozungumza hivi tunaongoza ligi kuu. Kwa hiyo wacha watu waendelee kusema hii Simba mbovu, hii Simba mbovu, si hivi na hivi. Sikiliza brother, mpira mzuri ni malengo yako wewe mwenyewe. Kwa sababu mimi naweza nikawa nacheza mpira mzuri, wewe kwako unauona mbaya, lakini angalia mimi ninachokipata baada ya kucheza ule mpira.